I'm sure you must be asking yourself, what is Girls Agenda? Well, Girls Agenda started in 2017, a year after we received High Court decision which nullified Section 13 and 17 of the Law of Marriage Act of Tanzania, which allowed girls as young as 14 to get married. For the first time, it was an opportunity for girls from different regions to meet, discuss, and find solutions for the challenges which were pressing them. The meeting in 2017 convened girls from different regions in Tanzania. Through this meeting, we were able to discuss issues of child marriages and teen pregnancies, but even importantly, we were discussing these issues from girls' perspective. Girls were able to suggest solutions and even had recommendations at the end on what they think should be done to end child marriages and teen pregnancies in Tanzania. Girls Agenda in 2018 focuses on the theme of the role of society in protecting and advancing girls' rights in Tanzania. We were able to convene more than 1,000 girls from different places in Tanzania.
Napenda strategy yenu ya kufocus kwenye kitu cha shule na watoto watambue haki zao wa shule hasa primary, na pia wawe sehemu muhimu ya movements zetu. Lakini tatu, mmechukua jukumu la kuangalia swala muhimu sana, swala la mtoto kubaki shuleni. Naomba mjipigie makofi.
And we have more women running businesses and taking on senior jobs than ever before. So I hope today in this room we have perhaps a future president of Tanzania. Basically, what I want to say is if you have a dream, have confidence in yourself and you can follow that dream.
Through this meeting, we were able to discuss issues of child marriages and teen pregnancies, but even importantly, we were discussing these issues from girls' perspective. Girls were able to suggest solutions and even had recommendations at the end on what they think should be done to end child marriages and teen pregnancies in Tanzania.
Waliweza kunipatia mchumba, nikaolewa. Nimeolewa, nimekaa na mume wangu kwa miaka 4, sikuweza kumpatia mtoto, hivyo hakuweza kuhimili ile hali. Baba aliposema kwamba anisomeshi, ona mimi napambana kivyangu namna hiyo, kujua jinsi gani nitaweza kupata mahitaji yangu na kuhakikisha kwamba maisha yangu ya baadaye yanaendaje. Ila kifupi zaidi, mimi napenda sana elimu.
Mwaka jana nilipata ujauzito. Huo ujauzito niliupata kwa kubakwa na shemeji yangu. Nilikuwa nimetoka shule, ilikuwa masaa saa 11. Nilipokuwa ndani nabadilisha nguo za shule, akawa ameingia kule chumbani kwangu, akafika akanikamata kwa nguvu, akawa amenibaka. Nilikuwa naishi naye pamoja na dada yangu. Dada hakuwepo. Dada alivyorudi nikamweleza, dada akakataa kutaka kuniamini. Sasa na mimi nikawa nimekaa hivyo hivyo, siku zikaenda nikasioni siku zangu. Kagundua kuwa ni mjamzito. Siku zingine nikienda shule, nikirudi napigwa, naambiwa kwamba nani kakuruhusu uende shule. Siku zingine nanyimwa chakula sili. Hatimaye nikawa nimepata ujauzito. Katika kupigwa huko na kunyanyasika, nikawa nimetoroka nikaenda shirika la Agape ambalo liko Shinyanga mjini. Nikalea mimba hadi nikajifungua, nikanyonyesha mtoto ndani ya miezi 3. Kwa kuwa sikutaka kukatizwa ndoto yangu, nikarudi shule. Hadi sasa hivi niko shule, niko kidato cha pili.
Nikiwa kama mwanaklabu wa klabu ya Msichana, najivunia kuwa leo hii mimi ni pamoja na wenzangu tunajiamini kuwa tutafikia malengo na ndoto zetu. Ni matamanio yangu kwamba wasichana wengi wapate nafasi ya kushiriki kwenye klabu hii ya Msichana, kwani imekuwa ni ya manufaa sana kwangu na kwa wasichana wengi katika shule yetu.
Ni namna gani tunawakuza vijana wetu ili waweze kuchukua jukumu lao la kumlinda mtoto wa kike.
We also had speakers who spoke on the panel, the role of family in advancing and protecting girls' rights. And through this panel, we were able to see how family play an integral part in ensuring that girls' rights are advanced.
Familia nyingine, mtoto wa kike sio mtoto, anaitwa msichana. Na mzazi anaweza kusema kama mimi nina mtoto mmoja na wasichana wawili, lakini wale wasichana ndio wanarudi nyumbani, ndio wanaonisaidia, mtoto ameenda. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tujifunze.
Mzazi anakuwa mkali mpaka mtoto wake anamuogopa. Yaani wapunguze ukali wa kuwafokea fokea watoto. Unawaita tu chini, unawakarisha, unawaelimisha, mnakuwa mnaenda sawa. Hili zuri mwanangu, hili baya, tutakuwa marafiki.
Na mimi nasema tu kwa sisi mababa na kina mama, mimi nafikiri hasa baba ambao wanaonekana ndio wakali, lakini ukiangalia na mama nao wakali, sio baba tu. Tupunguze ukali. Hawa watoto wanahitaji malezi mema, malezi mema, kwa yale mazuri tuwa praise, yani tuwapongeze. Kwa yale mabaya tuwaonye na kuwaeleza nini wakifanye, lakini sio kuwakatisha tamaa.
Ukiwa mvumilivu, mafanikio ni rahisi kuyapata. Miaka miwili yako mitatu, lakini utasimamisha kitu kizuri na kila unachokitaka utakipata. Utafikia ndoto zako zote, nyumba, magari, vyote utafikia. Lakini kwanza tuwekeze, tuinvest, tuthubutu, inawezekana.
Lazima wasichana muamini nyinyi wenyewe kwamba mna uwezo na mna nia na mna hakika ya kufika katika yale mnayotaka, na hakika mkisimama hivyo, hata wakikwambia watu milioni 2 kwamba huwezi, kama dhamira yako inakusukuma kwamba unaweza, simama hivyo hivyo ukiamini unaweza, na hakika utafanikiwa.
Wasichana wote lazima mkae kwa kwanza, ujitathmini, uangalie ni kitu gani ambacho unataka ufanye maishani mwako. Nilivyokuwa na miaka 4, baba yangu na mama yangu walikuwa nasafiri kuja Dar es Salaam. Wakawa wanamchukua mdogo wangu wa kiume ambaye sasa hizo ana miaka 2 na nusu. Mimi sikulia, lakini nikafikiria hivi, kama nikiweza kurusha ile ndege wazazi wangu hawataniacha tena. Kwa hiyo pale ndo ulikuwa mwanzo wa maono na dhamira yangu, na sikuibadilisha.
The role of advancing and protecting girls' rights is not just the girls' responsibility or one organization or the government. Every one of us has a responsibility to ensure that girls are enjoying their rights, to ensure that they are protecting girls' rights, to ensure that girls' right to education is protected and advanced in our communities. And at the end, we all agreed that Girls' Agenda is everybody's agenda, and that a girl with a dream is fire.
Kwenye Dada wa Ndege nimejifunza kwamba kule kujiamini kwake ndio kumemfanya awe na hiyo kazi. Kumbe na mimi nikiwa jasiri namna hiyo nikapambana na uwezo wa kufikia hicho kiwango hata kuzidi zaidi.
Oh baby, asante si kidogo. Oh panweto, ululu femi. Oh baby, asacheza nipone.